Kwa nini zikawa hizi ndizo nguzo za ibada za kimoyo? Kwa nini? Wanasema ahlul ilmi, lianna kulla ibadatin tataqarrabu biha ila Allah, kwa sababu kila ibada ambayo utaifanya kwa lengo la kujikurubisha kwayo kwa Allah tabaraka wa taala, la budda an takuna qa'imatan ala hadhihi al-arkan ath-thalatha, lazima ibada hiyo iwe imesimama katika nguzo hizi tatu. Ibada yoyote lazima isimame katika nguzo hizi tatu, lazima. Unaweza kuulizwa swali mathalan, unaswali? Naswali. Limadha tusalli? Kwa nini unaswali? Unasema hubban lillah, kwa sababu nampenda Allah. Nguzo ya kwanza hiyo. Lakini la pili, rajaan lithawabihi, nataraji thawabu zake, rajaa lithawabihi. Tatu, khawfa min iqabihi, kuchelea adhabu zake. Ndio nguzo tatu za ibada za moyo. Ibada yoyote utakayoifanya lazima isimame hapa. Kwa nini unafunga? Mahabbatan lillah, nampenda Allah. Nafanya haya nampenda yeye, nimridhishe, sababu nampenda. Mpenzi huyafanya yanayomridhisha mpenzi wake. Kwa nini wafunga? Nataraji thawabu za wafungaji, nataraji thawabu za Allah. Peponi kuna mlango wa pepo unaitwa Ar-Rayyan. Kwa nini wafunga? Naogopa adhabu zake. Wale watu ambao wanawahi kufuturu kabla wakati wa kufuturu kufika, siku ya Kiyama watafungwa miguu yao na mikono yao kwenye shingo zao, alafu watapigwa, mashavu yao yatachuruzika damu. Kwa nini? Wamewahi kufuturu wao. Kwa hiyo kumbe kuna adhabu za watakaokhalifu mambo ya siamu, naogopa adhabu zake. Mambo mangapi? Ni nguzo za ibada za moyo.